Fadoswa Hussein ni mtaalamu wa kupiga picha kutoka Somalia mwenye umri wa miaka 25. Kazi yake kubwa ni kuelezea maisha ya mji wa Mogadishu kupitia picha anazopiga, na ni shughuli ambayo huvutia watu wengi wanaomtazama mjini humo.
Dadka markay igu arkaan anoo camera
Baadhi hunikashifu wakati wakiniona nimebeba kamera yangu na kusema kuwa ni aibu kwa mwanamke wa Kisomali kufanya hivyo. Lakini mara nyingi ninapokutana na wanawake wenzangu, wengi wao hunipongeza kwa kuwa wanaelewa kwamba ninalenga kuangazia hadithi zinazowahusu.
Hussein pamoja na wasanii wenzake walipata nafasi ya kuimarisha kazi zao baada ya kufunguliwa kwa taasisi ya Somali Arts Foundation maarufu kama SAF. Taasisi hiyo ambayo ni ya kwanza huru inayoshughulikia sanaa nchini humo inalenga kuwapa wasanii kama Hussein nafasi ya kukuza vipaji vyao.
Carwadan wallaahi waa barnaamijan aad
Kuzinduliwa kwa SAF ni hatua kubwa sana kwetu kwa kuwa tumepewa jukwaa la kufikia watu wengi zaidi kupitia sanaa yetu. Taasisi hiyo pia inaangazia wanawake wapiga picha wanaofanya kazi za kupendeza.
Mwanzilishi wa Somali Arts Foundation Sagal Ali anasema ni sawa na ndoto iliyotimia.
Qof walbo Soomaali sheeganaya Soomaali ah.
Tulibuni taasisi hii kwa lengo la kushirikiana na kila Msomali mwenye kipaji na hasa walioko ndani ya nchi. Wengi wao hawana nafasi ya kukuza vipaji vyao, hawana mahala pa kuonyesha kazi zao kama vile upigaji picha. Taasisi hii inatoa nafasi kwa wao kujiendeleza.
Wataalamu wanasema kwamba taasisi hiyo inatoa nafasi nzuri ya kuonyesha ulimwengu ukweli kuhusu Somalia. Salman Mado ni mhadhiri kwenye chuo kikuu cha kitaifa cha sanaa ya kisasa na upigaji picha.
Haddaan ka hadlo muhiimadda markaas uu leeyahay,
Wakati ninapozungumza kuhusu sanaa ya kisasa na upigaji picha, lazima niseme kuhusu umuhimu wake kwa taifa letu ambao sasa hivi linaendelea kujikwamua kutokana na mapigano ya miaka mingi yaliyosambaratisha maisha ya kijamii. Ukirudi kwenye historia, utagundua kuwa picha zimechukua nafasi muhimu katika kueleza ukweli wa mambo yaliyofanyika.
Kwa Hussein, nia yake ni kuendelea na taaluma yake ya upigaji picha, wakati pia akiwatia moyo wanawake kufuata nyayo zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.